Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
E bwana, karibu kwenye story. Of course, dirisha la usajili wa dirisha dogo Tanzania bara limefunguliwa rasmi na wachezaji wanahama kwenda klabu hizi kutoka klabu hizi, na hii ni kwa sababu ya kile ambacho kinatokea, maslahi ya mtu binafsi, lakini pia maslahi ya timu kutaka kubadilisha na vitu vingine kama hivyo hivi bwana. Sasa acha nikwambie kidogo moja ya sajili tata sana ambazo zimewahi kufanyika kutokea kwenye vilabu vikubwa hapa Tanzania bara au vibwana. Nazungumzia Simba na Yanga. Sasa hivi tunazungumzia upande wa Yanga. Wakati wachezaji wengi wanahama kutoka klabu moja kwenda nyingine, kwenye upande wa Yanga haijakuwa rahisi sana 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 kuachia wachezaji wake ambao wanakuwa pendwa kwenye vilabu hivyo. Tukianza na top 3 ya wachezaji ambao wamewahi kuvihama hivyo vilabu na kwa ugomvi mkubwa sana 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 sana, na kila mtu alikuwa anaamini kama hii haiwezi kuwa namna yote ambavyo wao wanataka. Of course, Feisal Salum yeye kaanza sasa hivi kwa kutikisa kichwa kuhama kutoka klabu ya Yanga kwenda Azam, na hii imekuwa ni kama vita. Feisal yeye ameandika barua kutaka kuondoka Yanga, haitaki kumuuza Feisal, lakini Feisal inaonekana analipa majira kidogo, kitu ambacho kinampelekea mpaka yeye atamani kuhama kwenda klabu nyingine. Lakini pia ukiachana na Feisal, tukirudi nyuma kidogo, Yanga wamekuwa na record ya kutokuwaruhusu wachezaji wake kuhama kutoka klabu moja kwenda kwenye klabu nyingine, wakati wao wamekuwa bado wakiwahitaji. Sasa kama nakumbuka vizuri ni kwamba jambo ambalo linampata Feisal sasa hivi alijianzia kwake au vibwana, jambo hilo lilianzia nyuma kidogo, miaka kadhaa iliyopita nyuma. Jambo lilianzia kwa Gadiel Michael ambaye yeye alitoka Azam akaenda Dar es Salaam Yanga Africa, lakini baadaye akatoka Yanga akaenda Simba. Sasa hapo ndipo ambapo kimbembe kilitokea. Lakini pia tukiacha hilo, Amri Kiemba zamani sana alikuwa kutoka Yanga kwenda Simba, lakini ili la Gadiel Michael la juzi lilikuwa ni ugomvi mkubwa sana ambao pia watu wengi walihamaki kwamba imekuwaje, na mpaka pia barua kama hizi ziliandikwa hizo ambazo andika Feisal, lakini mikataba ambayo ilisemekana imesainiwa na mchezaji kwamba imegushiwa, yeye hakusaini mikataba hiyo, baadaye akafanikiwa kujiunga na Simba. Lakini pia kesi ya pili ambayo ni ya juzi juzi hivi, nadhani watu wengi mtakuwa mnanielewa, hamjasahau kidogo kesi ya Benard Morrison kutoka Yanga kuelekea Simba, na ilikuwa ni skendo kama hii hii ambayo inampata Feisal Salum. Feisal Salum anatoka Yanga anaelekea Azam. Feisal Salum anakwambia Yanga anakwambia bado ana mkataba naye, lakini kuna kipengele cha mkataba kununuliwa na mchezaji huyo, kitu ambacho wachezaji wengi maybe walikuwa hawataki, lakini Yanga wao hawataki kumuuza Feisal. Feisal anataka kwenda Azam na tayari kashapeleka kiasi ambacho kilikuwa kinatakiwa na Yanga ili aweze kuruhusiwa au vibwana. So acha tuone, lakini je, ulihisi kama Feisal anaweza kajiunga na Yanga? Basi kama ulikufahamu hilo, basi ni utata ambao upo mpaka sasa hivi. Feisal anataka kwenda Azam, Yanga hawataki kumuuza Feisal. Tuendelee kuenjoy utata wa Yanga uko bado kwa miaka mingi sana.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.